Shirika ambayo ni nyeti sana katika Tanzania hii, katika uchumi wa nchi, katika usalama wa nchi, ni pamoja na shirika la umeme Tanzania, TANESCO. Ni shirika nyeti mno ambalo ukitempa nalo una paralyze uchumi moja kwa moja. Yaani ukifanya uzembe tu kidogo, benki haifanyi kazi, hospitali haifanyi kazi, trafiki barabarani haifanyi kazi, mambo yana paralyze na viwanda vyote vinasimama. Hili ni shirika nyeti nyeti, ingekuwa ni kurenki, hili ni shirika namba 1 katika kushika roho ya nchi. Kwa ninyi mnafanya kazi moja nyeti mno, mko kwenye shirika nyeti mno kuliko watu wanavyofikiria. Ndiyo. Lakini bahati mbaya mmeambulia sana lawama katika mashirika ambayo watumishi huwa wanalaumiwa tena kwa kuonewa, ni pamoja na shirika la umeme, kwa sababu umeme ukiwaka hawapongezwi kwamba kuna mtu amechokonoa amerekebisha rekebisha vitu, lakini ukikatika wanazomewa sana. Hawa TANESCO bwana, watu watatu. Yaani kila laana, kila maneno mabaya huelekezwa kwa watumishi wa shirika la umeme. Mara nyingine ukipiga simu, zamani kidogo mlikuwa mmecentralize, nadhani naye ilikuwa tatizo. Mtu wa Kigoma anapiga simu mpaka iende sehemu moja, na mtu wa Namanditi anapiga simu iende kule kule, na mtu wa Mwanza apige huko huko. Sasa nimeambiwa tumerekebisha, tumeboresha. That's very good. Tunapongeza sana watumishi wa shirika la umeme Tanzania kwa namna ambavyo mnawatumikia wananchi. Hii ni huduma ya pekee mno mnayoifanya. Ni wito, in fact ni wito wa hali ya juu mno. Ndio. Kuna mwanga kuhangaika kuhakikisha kwamba mitambo inafanya kazi, kuhangaika kuhakikisha kwamba uchumi wa nchi unasonga mbele. Ingawa hatujawahi, umeme ukikatika, hatujawahi kuacha kuwalaumu. Kwa kweli tunaendelea kuwalaumu. Na pengine sio makosa yenu. Ni cut out tu yenyewe automatic umeme umekatika, lakini lawama ni zenu. Labda radi imepiga, lawama ni kwa TANESCO. Mti umedondoka, sio waya huko, waya ukadondokewa na mti mkubwa, umeme ukakatika, lawama bado ni kwa TANESCO. Sio watu wa Masasi na kule Mbozi wanapenda kuchoma choma mioto poli, wanachoma moto wakati wanatafuta panya kama kitoweo, wanachoma moto misitu, halafu inaenda kuchoma nguzo za umeme, zinaunguza nguzo za umeme zinadondoka. Lakini lawama ni mtumishi wa TANESCO. Kumbe ni watu wamechoma moto, wahuni fulani wamechoma moto, nguzo ikaungua. Hii si sawa. Lakini sisi kama viongozi tunatambua mchango wenu, na kila kitongoji lazima kifikiwe na umeme, na kuna deadline yake. Sasa ile deadline ile ni ninyi hapa actually ndio mnatakiwa kutekeleza, sio mbunge wala sio mkuu wa wilaya wala sio mwananchi wala sio mkuu wa mkoa, ni ninyi hapa. Kwa hiyo kasi yenu ninyi ndio itafanya jambo hili lifanikiwe. Tunawaomba kwa unyenyekevu mkubwa muendane na hiyo ratiba ambayo Mheshimiwa Rais aliitoa kwa Tanzania wakati anaomba kura kwamba 2025, ingawa mkoa wa Ruvuma mmefanya vizuri, kila kijiji, zaidi ya vijiji 500 vyote vina umeme mpaka dakika hii. Kwa sababu kusema ni jambo moja, lakini kutekeleza ni jambo lingine. Unahitaji wafanyakazi wenye nidhamu ya hali ya juu sana, unahitaji viongozi makini sana wa shirika, na unahitaji teamwork nzuri katika shirika. Sasa hiyo limefanikiwa katika mkoa wa Ruvuma, kwamba TANESCO ya mkoa wa Ruvuma, uongozi wa TANESCO mkoa wa Ruvuma umetudhihirishia kwamba kwanza wana nidhamu na wana teamwork nzuri, ndio maana wamefikia malengo ya kuhakikisha umeme ule unawaka kila kijiji, na hatua inayofuata sasa ni kwa kila kitongoji na kwa kila mtaa.
Ilikuwa ni wiki ya huduma kwa wateja. Duniani kote wanasherehekea ikifika mwezi wa 10. Huwa tunakuwa na matamasha ya namna hii kwa ajili, lengo kuu la matamasha haya ni kuweza kukumbushana, kwa sababu sisi ni wafanyakazi na wafanyakazi na sisi ni binadamu. Yawezekana kuna sehemu tunakosea au tunajisahau.
Kwa hiyo hii wiki huwa ni wiki ya kukumbushana pamoja na kuweza kuwatembelea wadau wetu wa umeme pamoja na wateja, kwa maana tunathamini mchango wao. Ndugu Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, mkoa wetu wa Ruvuma unajumuisha wilaya tano kwa maana ya Songea, Namtumbo, Tunduru, Mbinga na Nyasa. Mkoa wetu mpaka sasa tuna wateja ya 130,300. Wateja wadogo ni 130,260 na wakubwa ni wateja 40. Nikizungumzia wateja wakubwa nazungumzia wateja ambao wanatumia umeme mwingi, kwa maana matumizi yao ni makubwa. Tuna wateja 40. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwa sasa mkoa wetu kumekuwa na mwamko mkubwa wa wananchi kuhitaji umeme. Pia tumeshapokea maombi mengi ya wateja wakubwa ambao wameshaonyesha nia ya kuweza kufanya investment katika mkoa wetu wa Ruvuma. Hii yote inatokana na kuwepo kwa umeme wa uhakika. Umeme ukiwepo wa uhakika, tuna imani ya kwamba wateja wengi wataongezeka, wateja wakubwa, kwa maana mwekezaji mkubwa hawezi akawekeza sehemu ambapo hakuna umeme wa kutosha. Kama unakumbuka Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, hapo zamani mkoa wa Ruvuma tulikuwa tunatumia majenereta ambayo yale majenereta yalikuwa hayatoshelezi kwa mkoa kwa ujumla kupata umeme wa kutosha. Lakini sasa hivi kuanzia 2018 mpaka sasa tunatumia gridi. Tuliunganishwa na gridi, tulijengewa vituo viwili vya kupozea umeme kwa maana ya Madaba na Songea. Na vituo vyote viwili hivi, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, vina uwezo wa kubeba megawati 72. Lakini mpaka sasa maximum demand, kwa maana matumizi yetu ya juu, ni megawati 22. Kwa maana unaweza ukaona hapo bado tuna ziada ya megawati 50. Kwa hiyo bado tunaendelea kuwaomba wawekezaji waje mkoa wa Ruvuma kwa maana umeme upo wa kutosha.